Na mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC Wafula Chebukati amesisitiza kwamba IEBC haitaongeza muda wa kujisajili kwa kuwa ina shughuli nyingi ambazo zinatakiwa kukamilishwa kabla ya uchaguzi mkuu. Baadhi ya shughuli hizo ni kuhakikisha kwamba sajili ya wapiga kura imesafishwa. Chebukati alisema hayo Mombasa alikokutana na wabunge. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ana zaidi.
Zimesalia tu siku 3 kwako wewe Mkenya kuhakikisha kuwa umejisajili, la sivyo kujitupa nje wakati wa Kenya watakuwa wakifanya maamuzi mnamo tarehe 8 Agosti.
We are not extending the period of registration from 14th. The last day is 14th. Please talk to your constituents to go and register between now and 14th.
Uamuzi huu ukiwa ni kinyume cha katiba kuwa Mkenya anaweza kujisajili hadi siku 90 kabla ya uchaguzi. Wabunge wametoa hoja kinzani.
Why will they make this drastic announcement at the tail end of the process when they knew this was the timeline? This issue should have been brought to the attention of the taxpayers at the time when the process actually was just beginning.
For one to audit and audit effectively, you close the registration and then subject the registers for audit.
We don't have time, and there's a lot of issues out there. A lot of Kenyans are talking about the register we have. A lot of political parties are raising issues. The Commission needs sufficient time to look at the register, clean it up, and we present it to the Kenyan people, to yourselves, for purpose of verification.
Sababu ya shughuli zilizoko ndizo zimelaumu IEBC kutoa ratiba ambayo kwa wanasiasa na wanaowania nyadhifa mbalimbali kulazimika kufanya uamuzi wa chama watakapotaka kupeperusha bendera ifikiapo Machi 19, la sivyo wajipate nje. Huku zoezi la usajili wa wapiga kura.